Sensa kwa maendeleo. Sensa kwa maendeleo. Asante sana. Kwa ndugu zangu, tutakuta sensa mwaka huu itakuwa nzuri sana kwa watu wote, na tutainua nchi yetu kwa sababu tumeingia kwenye uchumi wa kati. Ni lazima tuwe na habari zetu wenyewe, na ndio maana mtawala utahesabiwa kwanza kwa majaribio. Kwa nini kwa majaribio? Maandalizi ya sensa yameanza muda mrefu, kuna mwaka miwili wanafanya maandalizi. Sasa ili kujua kale yale maandalizi yako halisi kwa watu, ndio tunafanya majaribio haya, na hiyo itatusaidia sisi wenyewe katika mitaa yetu, lakini itaisaidia nchi pia kupanga sera zake kufuatana na takwimu zile, na itasaidia Umoja wa Mataifa. Sisi ni sehemu ya Umoja wa Mataifa, itajua kabisa Tanzania inasimama wapi ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo sensa zetu zina utaratibu. Kwa hiyo ndugu zetu wananchi, msiache kabisa kuja kuhesabiwa. Na watakaohesabiwa siku hiyo, ile siku ya kuamkia siku ya sensa, nimesema tarehe bado, lakini tuseme watakaoamkia tarehe ya sensa ya majaribio. Sensa ya majaribio itafanyika tarehe 11. Kwa hiyo wanaoamkia tarehe 11 wote watahesabiwa. Walioko katika mtaa wenu wote watahesabiwa siku hiyo. Wawe wageni, wamelala nyumbani kwako, wako stendi ya basi, wakarani watakwenda kule stendi ya basi ile usiku ule watahesabiwa huko. Ingekuwa na ndege huko, kiwanja cha ndege, watakwenda huko. Hawa watoto wetu wanao sijui wapo mitaani, mmea wapo nao, na wenyewe watahesabiwa. Tutajua huko mitaa wanakolala usiku ule watakwenda kuhesabiwa. Wageni wako wote, wao Watanzania sio Watanzania, watahesabiwa. Mradi yule mtu aliyelala usiku wa kuamkia siku ya sensa atahesabiwa. Kwa hiyo nyinyi wa sensa ya majaribio itakuwa tarehe 11 mwezi huu. Atakayeamkia nyumbani kwenu huyo anahesabiwa pia. Kwa hiyo ni watoto watahesabiwa, kina mama watahesabiwa, wakina baba watahesabiwa. Utaulizwa maswali na watoto wangapi, utasema. Mara nyingi hilo swali ni vizuri akajibu mama, kwa sababu yeye ndio anajua ana watoto wangapi. Kina baba wana watoto wengi, mitaa inajulikana, wengine hawajui. Wakimuuliza baba tarehe gani mtoto, atasema mama, unakumbuka tarehe? Mama ndio atakayekumbuka, baba hawezi kukumbuka. Eti kweli uongo? Ni kweli. Kwa hiyo kina mama mjiweke tayari. Tunahesabu idadi ya watoto kwa sababu moja. Mwisho wa sensa tunapochakata matokeo, tunajua sisi Watanzania tunaongezeka kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo miaka 10, ukifika mwaka wa kwanza baada ya sensa, mnajua sasa tumeongezeka kwa wastani. Ndio maana tunauliza mna watoto, maana wanasema Watanzania tuna wastani wa watoto kati ya 6, 7, sawa. Lakini natakiwa tupate hii data tuseme kwa wastani sisi tunazaa kwa kiwango gani. Kwa hiyo kina mama mjitokeze, sio tena kuona aibu. Hii nchi iko huru jamani. Tuko huru sio? Yote hii ni mipango, sio tunauliza kwa sababu nyingine yote. Tutauliza una kitambulisho cha aina gani? Wewe utasema cha mpiga kura au masina au ninacho cha NIDA. Kwa hiyo tutajua NIDA hawajafanya kazi, asilimia tu ya watu 20 tu labda ndio wenye vitambulisho, wengine hawana. Na hivyo ndio tunataka tufike mahali kila Mtanzania awe na kitambulisho. Lakini tunaweza kujua kwa hii, tutajua kabisa jamani, ukweli mpaka tulipofikia NIDA imefanya asilimia 10 tu. Inaonekana kabisa hawajafanya kitu. Kwa hiyo ndio hicho.